Tumecheza fresh, wachezaji wamecheza mpira, lakini refa mechi imemshinda.
Wachezaji wamecheza vizuri.
Kwa hiyo baada ya kuchezesha haki anacheza mjomba faulu kabisa, unaona mjomba hapo mtu anashinda. Una nini sasa?
Offside anaacha yani.
Mpira tunaenda wapi? Mpira wetu bado mjomba, bado tuko nyuma. Shida sio kufungwa, nifungwe kihaki.
Ndio.
Sio unafungwa alafu unadhulumiwa. Nijue lipi sasa? Kwa sababu huku unadhulumiwa.
Refa kazingua.
Yaani offside.
Lakini wanasema na nyinyi pia hata Inonga naye atakiwa apate kadi nyekundu kipindi cha kwanza.
Hapana, kwa lipi?
Hapana, kosa lake nini?
Kwa lipi?
Kosa lake nini?
Kwa ile faulu mbaya aliyocheza.
Wakati yeye ndo alipigwa ngumi.
Hapana, no.
Yeye ndo kapigwa ngumi.
Alipigwa ngumi mjomba, hamna ngumi sawa, akacheza mbovu, lakini ndo mpigwa ngumi.
Akachezewa rafu.
Sasa ilitakiwa itoke nini pale?
Hii sio masombo, huu ni mpira mjomba.
Ilitakiwa apewe nini pale?
Mjomba mpe njano basi, muonye, muonye, na ukimonya pande zote mbili, kwa sababu umechezewa faulu.
Ichezwe faulu kama kawaida.
Unatakiwa umsikilize refa anasemaje.
Okay, sawa, hapo hapo tuendelee.
Unarushaje ngumi?
Ukiachana na masuala ya refari, kiuwezo uwanjani, unazungumziaje Young Africans leo?
Tuko vizuri. Simba tuko vizuri.
Uwezo wetu tuko vizuri.
Simba tuko vizuri.
Yanga sio timu ya kubeza. Ah no, Yanga sio timu ya kubeza. Ila Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo inajua mpira kiasi ambacho huwezi kuilinganisha na Yanga hata mara moja. Ndio maana wanatumia kubeba. Angekuwa sio kubeba, mjomba, ile timu wasingetufunga hata goli moja. Huo ndio ukweli.
Unamzungumziaje Aziz Ki?
Aziz Ki ni mchezaji lakini wa kawaida.
Wa kawaida, mchezaji lakini wa kawaida.
Kwa Simba hawezi kutuambia chochote kuhusu Simba.
Ni wa kawaida.
Kwa timu nyingine anaweza kaa ni mchezaji, lakini kwa kwetu hapana, kwa sababu sijaona alichokifanya kwamba amefanya kitu cha kushangaza labda kama walivyokuwa na msifu. Ah no, amecheza mchezo wa kawaida kwa sababu amekutana na timu kubwa ambayo na watu wanaojua zaidi yake. Ya mjomba.
Sawa, hapo hapo unamzungumziaje Mzungu kwa mara ya pili tena anavaa jezi ya Simba tena katika mchezo mkubwa dhidi ya Young Africans katika kipindi ambacho
No.
Mzungu yuko vizuri.
amecheza, unamzungumziaje?
Mzungu yuko vizuri, hajapata nafasi.
Ya mzungu ni mchezaji mzuri ila nafasi, kwa sababu mzungu kumbune kakutana na timu pinzani. Sawa sawa mjomba. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mzungu kwamba hajui au anajua, kwa sababu mpira anaopewa anautumia vizuri. Ikitokea amecheza vibaya, kila mchezaji ana
Matokeo.
Yule yule tena.
One mistake one goal.
Sababu ni nini?
Sababu kimpira tu, yani ila inauma sababu tumefungwa magoli rahisi sana.
Siku Fiston Kalala Mayele.
Inauma.
Unahisi uko wapi?
Ila sasa TFF tunachoomba, huyu refari sisi hatumtaki kuchezesha mechi zetu.
Kwa nini?
Kila mwaka anatuua.
Kwa nini?
Hatujawahi kushinda. Refari huyu ana mambo ya kubalance mchezo. We mwenyewe umeona. Watu yani inauma sana. Ila haina shida.
Vipi mzee?
Woyo woyo woyo.